Naitwa Stella Marwa, ni meneja kanda ya Ziwa. NIC Insurance ni taasisi ya serikali ambayo inajihusisha na utoaji wa bima za mali, ajali pamoja na bima za maisha. Leo tuko hapa kwenye haya maonyesho ya teknolojia ya madini kuwaletea elimu wachimbaji wa madini kuhusiana na mitambo yao wanayotumia katika uchimbaji ili waweze kuikatia bima pale ambapo mitambo ikiharibika, basi NIC Insurance tuweze kuwasaidia kuitengeneza na waendelee na shughuli zao za uchimbaji kama kawaida bila kupata hasara yoyote. Pia kwenye haya maonyesho ya teknolojia kuna bima nyingine tumewaletea wachimbaji, ni bima ya ajali. Bima hii ya ajali inamsaidia mchimbaji pale ambapo anaweza akapata madhara akiwa katika shughuli zake za uchimbaji. Anaweza akafunikwa na kifusi, anaweza akajeruhiwa, anaweza akapata janga lolote lile ambalo likampelekea madhara katika shughuli zake za uchimbaji. Hivyo kama NIC Insurance, bima yetu hiyo ya ajali kwa ajili ya hao wachimbaji itaweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida, na hata ikitokea bahati mbaya amefariki, basi warithi wake wanaweza kufidiwa na akaweza kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na kuendeleza maisha yao kama huyo mpendwa wao alivyokuwa akijishughulisha, na familia ikaendelea kuishi maisha mazuri kabisa. Pia tuna bima ya maisha. Bima ya maisha ni Bim Life, ni bima ambayo ina uwekezaji ndani yake na ina protection ndani yake. Tukisema bima ya maisha, maana yake ni kwamba unaihakikishia familia yako kwamba ukipatwa na janga lolote lile, basi haitaweza kutaabika wala kupata na shida yoyote, kwa sababu maisha yako tayari umeshakatia bima inayomhakikishia mtoto wako, mke wako kwamba leo hii janga likitokea, watoto wataendelea kusoma shule walizokuwa wanasoma, mama ataendelea kuishi maisha aliyokuwa anaishi. Pia tuna bima za vyombo vya moto kama magari, pikipiki, bajaji. Tunatoa elimu hii ili hawa wasafirishaji waweze kukata bima hizo kuepusha ajali ambazo zinaweza zikatokea zikapelekea hayo magari yao kutokutengenezeka kabisa kwa sababu ya kutokuwa na bima. Wakikata bima na NIC Insurance tutawalipa ndani ya siku 7. Sisi ni Super Brand East Africa na tuko ISO certified. Kwa hiyo taratibu zetu zote tunafanya kulingana na miongozo na taratibu za kimataifa kabisa, ndio maana tunalipa ndani ya siku 7. Na kama utakavyoona, NIC Insurance iliweza kupata faida kubwa sana na tumeweza kupata tuzo 2 kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa kutoa gawio kubwa sana serikalini na kufanya mabadiliko makubwa sana kiutendaji ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo Dr. Dorie ameweza kufanya mambo makubwa sana ndani ya shirika la NIC Insurance, na leo hii tunaweza tukajinadi barabarani, tunaweza kulipa madai ndani ya siku 7. Asanteni sana.
Labda meneja, labda unaweza ukawakumbusha tu wa Tanzania umuhimu wa kuwa na bima kupitia shirika hili la NIC Insurance, kwa sababu hapa kwetu kuna mashirika mengi, labda umuhimu ukoje kupitia hii shirika letu hili na mashirika mengine?
Umuhimu wa kuwa na bima kutoka NIC Insurance, kwanza ni shirika ambalo linajiendesha kwa faida. Tuna uhakika wa kukulipa madai yako ndani ya siku 7. Tumeweza kukatia miradi mikubwa sana ya serikali ambayo ni ya fedha nyingi sana. Kwa hiyo tuko financially tuko vizuri sana, ndio maana tunamwambia Mtanzania yoyote yule aweze kukata bima na NIC Insurance, kwa sababu watu wengi wameweza kuona kama mambo ya bima ni utapeli, huwa wanapata changamoto wakati wa malipo, mteja anazungushwa sana. Lakini NIC hatuna huo kuzungusha zungusha kwa sababu tuko vizuri kifedha na tunaweza kulipa madai ndani ya siku 7, kwa sababu masuala ya bima kitu kikubwa ni ulipe madai kwa uharaka ili usimcheleweshe muhanga aendelee kupata matatizo.